Halo, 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 halo. Unajua nilisema hii channel yangu ni kuambia watu ukweli na kusema ile kitu unafaa ustahili kufanya, ulikuwa nafaa ufanye na hujafanya. Senior Dave, I love Senior Dave kama peremende. I like Senior Dave kwa kazi ambayo anafanya. Tena without Senior Dave, mi nashukuru sana. Without fans wa Dave singekuwa niko na subscribers wenye niko nayo sahi. Without fans wa Dave, I got subscribers through Senior Dave. Let's truth be told, I got subscribers through Senior Dave. So I love Senior Dave. So wale wako tayari kunitusi, nitusini, lakini kwa makini. Kuna kitu nataka kuambia Senior hapa, amefanya vibaya. Amefanya vibaya mahali na I just want to rectify him ili next time akienda kufanya kazi kama ile asichukue kama jokes. Mzazi amezaa mtoto anapeleka shule na mtoto ametoka nyumbani akivaa uniform anaenda shule, na wazazi amejua kwa shule anasoma, anatoa pesa kufundisha mtoto kuanzia form 1, form 4. Mimi kuna wengine nawafundisha, sio wangu, lakini I just helping them. Ni watoto wa dadangu, you know, my sister, I pay them school fee. They are almost finishing their form 4. Wengine ako university. They are almost done with their education. So I let nichukue ile viatu ya yule mama ya yule mtoto nivae venye nalipa school fee, alafu nipate mtu wa nduthi ambaye hawezi kusaidia na lolote kwa maisha yako. Nduthi, sasa muone wanapiga nduthi ni hawana pesa, lakini uwezi uharibia shule na mtu wa nduthi. That's very null and void. Dave, umeanza kazi vizuri na the approach was bad. That's why sometimes I love Director J. Angekuwa Director J au angeenda ndani, hiyo pikipiki ingeshikwa, huo kijana angeenda ndani na kila kitu tungejua hadharani. Mama yangu ananilipa school fee, tena niko high school nalipa pesa mingi kama day school, boarding, I don't know. Senior Dave, kitu ungefanya ya kwanza, haungeongea mengi na hao watu, ungeita backup, usike huyu msichana, usike yule jamaa, upeleke ndani immediately before doing anything. Huyu msichana ametoa nguvu wapi? Ametoa energy wapi? Ametoa nguvu wapi? Wapi? Wapi ya kusalimia mama yake mbele ya kamera na ako kwa msituni, amevaa uniform, amevaa tai. Amepata nguvu wapi? Wapi? Nauliza wapi? Why you people joking with us? Huyu kijana amepata nguvu wapi ya kusalimia watu wa kwao? Hata amekuwa confused, anasema na subscribe Senior Dave. Ajue hata kitu anasema. Anasema kuna YouTube sijui subscribe. Huyu kijana angefaa that guy is very guilty, is guilty. The man is guilty, 100% guilty. And the man amejua amefanya kitu mbaya. The man should be arrested as per now, aende ndani ya charge, apewa charges. Hiyo kitu si ya kuchekea chekea. That thing is very serious. That man afanya atakuwa sahi hapo. Dave, kama uliacha watu. No, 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 no. Hapo na umetuchanganya bana. Don't look only faithfulness. Whoever dating a school student should be jailed. Date a school student, don't sleep with her, msimharibie shule. Date her, but wacha amalize shule. Wacha amalize shule. I wish Fred angekuwa hapo, huyu jamaa angetandikwa. Dave, you judge that thing badly. Umejudge mbaya sana. Hapo sijafurahi sana. Sijafurahi kabisa. That guy should be arrested immediately. Eh?
Hata Dave angekuwa ama angeingiza kitu ndani. Nimekasirika na yule ako tayari kunitusi tusi, tunaotoe point yako. Mimi hapo Dave hajafanya poa vile, au watu wangeshikwa wapelekwe ndani, wazazi wakuje hawajue kitu ambayo mtoto yake anafanya na anatoa school fee. Otherwise, subscribe, like and share.